Unatoka wapi na hizo document? Na kwa nini uliniwekea dawa ya usingizi? Hmm?
Mpaka sasa karata ya ushindi anayo Noranga, mwanadada wa kuitwa Nora ndio mwenye karata ya ushindi na akafanikiwa kuwapiku kwa kiasi kikubwa mwanakaka wa kumwita Kisai pamoja na KP. Na Nora amefanikiwa kwa kiasi kikubwa hadi kumlaghai mzee mwenyewe na kuhakikisha kampuni ya babake na Nora inapewa 60% na kampuni ya mzee inabaki na 40%. Lakini pointi alionayo bimdada huyu ina mashiko ndani yake, kwani familia ya mzee huyu wao wamekaa kwa ajili ya kupambana na kuhakikisha ni nani atakayekuwa kiongozi wa kampuni ile, kitu ambacho kinamfanya binti acheze karata na kuona kabisa kwamba ni bora niolewe na mtu ambaye simpendi, lakini mwisho wa siku tu niepushe changamoto kwenye familia hii. Nora anakubali kabisa kuolewa na mwanakaka wa kumwita Kisai. Kisai ni kaka wa damu kabisa wa bwana KP, na Kisai alifanya fitna kwa KP ili mradi tu kumwangamiza KP ili yeye alisi nafasi ya kuendesha kampuni ile. Na kampuni mpaka hivi sasa tunaangalia kwa asilimia kubwa ipo mikononi mwa Nora. Kile kitu ambacho kilikuwa kwa muda mrefu ambao ni kiu, sasa angalau Nora anaanza kuyaona matunda. Amehakikisha dokumenti zimesainiwa na mzee na kitu ambacho kinamfanya yeye hawe na amani. KP tayari ashagundua kwamba Nora kashawazidi kete kwa umbali sana. Muda huo Kisai yeye hana namna, kwa sababu ndo anaenda kuwa mume wa Nora. Hakuna chochote kile ambacho kimeharibika, ingawa tu alitaka yeye ndo awe kiongozi wa juu wa kampuni ile pale. Nora kacheza karata dume kweli kweli, na imebaki tu ni kwa muda mchache, na ndio maana akaamua kumuamuru mzee kwamba lazima tuendelee kusalia mafichoni ili mradi tu amalizie vitu vinavyobaki mwisho pale, ili mradi tu kila kitu kiende sawa. Maana anajua kabisa mzee akitoka zalani vitu vinaweza vikaibuka vingine. Ndio KP yupo na KP anaweza kuongoza ile kampuni vizuri, lakini bidada anaona kabisa nikimpa kampuni hii KP lazima vifo vitaendelea kujitokeza kwenye familia hapa. Anaamua kuchukua maamuzi ambayo ni magumu, ni bora tu niolewe na mtu ambaye nisiyompenda, lengo tu ni amani irejee katika familia hii hapa. Na mzee anaamua kumpa mkono wa usalama kwamba bana, wewe fanya chochote utakaloamua kufanya fanya, maana umeniokoa kwenye mdomo wa kifo. Unakumbuka binti ndio aliyomtorosha kule hospitali pindi Kisai alipokuwa anafanya mipango kwa ajili ya kumwangamiza mzee mwenyewe. Bana KP hajui nini ambacho atafanya, ingawa Nora akarejea nyumbani na Kisai kashashtukia dili kwamba Nora alimwekea madawa ya usingizi. Nini ambacho Kisai atafanya na KP atakubali kuendelea kushindwa? Na vipi mchezo huu unaishia hapa kwa Nora kukamilisha au nini ambacho kinakuja? Usisite kufuatilia channel hii ili kuzidi kujipatia kila kile ambacho kinachoendelea kwenye tamthilia hii. Asante.